Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Wakorinto wa kwanza, sio wa pili.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Anasema sio hekima ya dunia hii, wala sio hekima ya hao wanaoitawala dunia hii. Anasema wanaoitawala dunia hii wanafanyaje? Wanabatilika. Wanabatilika. Wana ukomo. Kama wana ukomo, hiyo mic naomba irekebishwe. Kama wana ukomo, maana yake na hekima yao ina ukomo. Kama wanabatilika, maana yake na hekima yao inafanyaje? Inabatilika. Anasema tunanena, tuna hekima tunayoizungumzia, tunayoisemea, tunayoitaja, tunaitaja hekima kati ya wakamilifu. Ni hekima ya wakamilifu, watu wasiopungua neno. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamilifu. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Hii si hekima ya watu wanaoitawala dunia hii. Tunamaanisha watu wanaoitawala dunia hii wana hekima mpaka wanapewa nafasi ya kutawala. Ujue wana nini? Wana hekima, wana elimu ya kuwawezesha ama kuwastahilisha kupata hizo nafasi za kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatuzungumzii hekima hii. Hii hekima unaizungumzia ni hekima ambayo au wanaoitawala dunia hii hawaijui hata moja. Ukiendelea kusoma chini kule kwenye mstari wa 8, naambiwa kwamba hii hekima unaizungumzia wenye kutawala dunia hii hata mmoja haifahamu, haijui hata moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunanena hekima ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunanena hekima ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kumbe ili tuje katika utukufu ambao Mungu aliukusudia kwa ajili yetu, ni lazima tuitambue hiyo hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuijue hiyo hekima, ni lazima tuishi hiyo hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakamilifu, kwa msaada tu kwa wale ambao ni wageni labda. Watu wakamilifu tunaambiwa katika neno la Mungu, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama ndivyo, hakuwezekani kuwa na mkamilifu. Na kama hakuwezekani kuwa na mkamilifu, maana yake hakuwezekani kutembea katika hiyo hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wale wanaomwamini Yesu, wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale walioamua kusimama katika Kristo wakimsubiri Yesu ama kumtumainia Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndiye mwanzo wao na mwisho wao, ndio ukamilifu wao, ndio kuinuka kwao, ndio kwenda kwao, hao ndio wakamilifu wanaoitumainia kazi ya msalaba kwamba imewastahilisha na kwamba Yesu ndiye haki yao na ukombozi wao na utakatifu wao. Hao ndio wakamilifu. Si kwa sababu hawakutenda dhambi, bali kwa sababu wanamwamini yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zao akafufuliwa ili wao wapate kuhesabiwa haki. Wanajua kwamba sisi ni wenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi kwa asili, mimi ni mwenye dhambi kwa asili, mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu nimezaliwa katika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaosema lakini Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zangu na alikufa kwa jina langu, alikufa kwa ajili ya nafsi yangu, alilipa gharama ya dhambi zangu, alilipa gharama ya nafsi yangu, ili mimi kwa mauti yake na kufufuka kwake nipate kuhesabiwa haki. Watu wengi wamesikia habari hii, watu wengi wanafahamu habari hii, lakini si wote walioamua kuivaa habari hii iwe hali yao, iwe maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Ibilisi aendelee kumiliki baraka zao, aendelee kumiliki mambo yao, kumiliki hatua zao, kwa sababu tu vile ambavyo Yesu amesema kwao havionekani katika macho yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme neno. Changamoto iliyopo inatokana kwamba mimi na wewe tumeitwa kuishi kwa imani. Hiyo ndio changamoto namba moja. Mimi na wewe tumeitwa kuishi kwa imani. Kila siku tumeitwa kuishi kwa imani. Na tunasahau kwamba kila siku tumeitwa kuishi kwa imani. Ukishasahau kwamba umeitwa kuishi kwa imani, hauwezi kuishi kwa imani. Narudia tena, ukishasahau kwamba wewe umeitwa kuishi kwa imani, ukisahau hilo, ujue huwezi kuishi kwa Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ukishasahau kwamba wewe umeitwa kuishi kwa imani, hauwezi kuishi kwa imani. Kitakacho kusaidia kuishi kwa imani ni kuwa na ufahamu kila wakati kwamba umeitwa kuishi kwa imani. Na kama ndivyo, kila hatua yako utaipiga kwa imani, kila jambo lako utalifanya kwa imani, si kwa kuona. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinavyoonekana mara nyingi vinakinzana na imani. Si tunaelewana? Vyovyote vinavyoonekana, vyote vinavyoonekana mara nyingi vinakinzana na imani. Kwa nini? Kama kila siku ni siku ya kuishi kwa imani, manake kila siku ni siku ya mahitaji. Utasema, je, katika Kristo hakuna utoshelevu? Utoshelevu upo, lakini ili uione kesho unahitaji imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uione kesho unahitaji imani. Utasema, je, wale wanaomtumainia, wanaomtumikia Ibilisi, je, wao mbona wanaishi? Wana imani, wana imani kwa Yesu ndio maana wanaishi. Hawana imani kwa Yesu, lakini Yesu si mwanadamu. Unanielewa? Yesu ni Mungu, Mungu si mwanadamu. Kama ingekuwa Mungu ni kama wewe au wewe au mimi upewe, Daudi alisema kama siku Mungu angenipa nafasi ya kuwa Mungu, siku hiyo watenda dhambi wangenitambua. Sasa wewe ukipewa nafasi kwamba kuanzia saa 5 mpaka saa 6, wewe ndio utakuwa Mungu. Sija utafanyaje? Si utafanyaje? Ungeanza na wachawi wote ukawafuta, mafisadi wote ukawafuta, kama yani ungefanya vitu vya ajabu mno ndani ya lisali moja, yani Yesu angekuja kushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Wewe ungekuwa Mungu, Mungu angekupa nafasi ya kuwa Mungu, ungeanza na nini? Kama rais anapoapishwa kuna mambo anasema kesho nikiapishwa naanza na moja. Wewe Mungu angesema leo wewe ni Mungu, ungeanza na nini? Ungeanza na wachawi na wenye dhambi. Jamani, wewe si mwenye dhambi na wewe usilikuwa mwenye dhambi wewe. Mungu angeanza na wewe ungekuwepo. Wewe unaitaka kuanza na uchawi. Tukikuangalia hapo una chale. Una chale na ulienda mwenyewe ukachanjwa. Bwana Yesu. Tukianza kupekua humu ndani wasio na chale za kuchanjwa kwa waganga ni wachache sana. Inawezekana tusipate, labda watoto wetu waliozaliwa juzi tukiwa katika wokovu. Lakini hapa watu mna makovu mengi ya chale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walioitwa kwa kuishi kwa imani wameitwa kumtumainia Kristo usiku na mchana, kila leo, kila leo, kila leo. Na kitu kidogo ama kikubwa ambacho kinafanya watu wengi walio katika Kristo washindwe kupiga hatua ni kwamba wanaamini katika nguvu zao katika Kristo, wanaamini katika nguvu zao za wao kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Wanasahau kutumainia nguvu za Kristo aliye ndani yao. Wanaangalia wanaweza kufanya nini, wanaweza kusababisha nini wao wakiwa katika Kristo. Wanatafuta kufanya wao wakiwa katika Kristo, lakini wanamnyima Kristo aliye ndani yao kufanya akiwa ndani yao. Narudia tena, kuna mambo mawili. Kristo anasema mimi ndani yao na wao ndani yangu. Yaani wewe uwe ndani ya Kristo, alafu na Kristo anakuwa ndani yako. Na si ndivyo tulivyo, kwamba tuko ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Lakini utendaji wetu katika Kristo na utendaji wa Kristo ndani yetu vinaweza kuleta matokeo tofauti na kwa majira tofauti. Ni jambo jema wewe kutumainia haki yako ya kuwa katika Kristo na kila ambacho Kristo amesema unaweza kufanya ukiwa katika yeye. Tuko pamoja? Japokuwa wako wa Kristo pia hawakitumii. Wako Kristo na wa Kristo pia hawakitumii. Kama kuna muuni mmoja jana tumekutana naye. Yeye nashangaa. Nani amejitangaza jana kwamba ni mlokole? Wakati uko na rafiki zako akasema mimi ni mlokole, alafu rafiki zako hawajaokoka. Na moja, kwa nini hamjitangazi kwamba ni walokole? Kwa nini hamjitangazi kwamba ni walokole? Mnaogopa nini? Ulokole ni aibu? Hebu jiulize au muulize jirani yako, kwa nini hujitangazi kwamba wewe ni mlokole? Nyie mnaofanya kazi maofisini humo, ni wafanyakazi wako wangapi, wafanyakazi wenzako wangapi wanajua kwamba umeokoka? Jana kaja mtu Yeye ni mchawi, yeye ni mganga, yeye ni mwabudu shetani, anajitangaza, sisi tunamwangalia. Nikamuuliza, kwa nini sasa hivi mnaamua kujitangaza wasiwasi? Akanijibu neno la kizushi akisema ndio wakati wetu. Wewe wakati wako ni lini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ile iliyopita mmoja kaja hapa, katukuta na pastor hapa, ameniambia mimi ni mwabudu shetani na kanionyesha alama zote. Nyie mnasikia habari ya mpinga Kristo 66, amenionyesha nayo muhuri ule, amegongwa muhuri mkono wake wa kulia, amenionyesha hapa, kavua nguo kanionyesha hapa, tuko hapa, kanionyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaona aibu kujitangaza kwamba wewe ni Mkristo. Unaona aibu kujitangaza kwamba wewe ni Mkristo. Ngoja nikwambie, kanisa ambalo Yesu amelitaabikia pale msalabani sio kanisa la kuogopa wachawi, sio kanisa la kuogopa waabudu shetani, sio kanisa la kuogopa kumtaja Kristo. Unapoogopa kumtaja Kristo katikati ya watu ulionao, ujue kwamba wewe una shida tayari, kuna mahali umebinywa. Kristo ndiye fahari yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiye fahari yetu. Watu wanakosa ujasiri kumtaja Kristo kwa sababu ya changamoto wanazopitia. Yesu mwenyewe amesema duniani mnayo nini? Mnayo nini? Mnayo nini? Mnayo nini? Sasa unashangaa nini wewe kupitia dhiki? Unashangaa nini? Kwani dhiki ni ajabu? Sasa ujue kama wewe usipokubali kwamba katika Ukristo kuna dhiki utapitia ambazo Kristo ataziruhusu, utazipitia kwa utukufu wake na kwa utukufu wako. Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hekima ni Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wako na kwa utukufu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa utukufu wetu wala sio kwa utukufu wake, kwa sababu yeye hawezi kupata utukufu kama sisi ambao tumeitwa kumtukuza hatujaja katika utukufu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakufa kwa ajili ya wanyama, hakufa kwa ajili ya ndege, hakufa kwa ajili ya malaika, hakufa kwa ajili ya kiumbe yote isipokuwa alikufa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo utukufu wa mwanadamu ndio unaoweza kumpa Yesu utukufu, sio utukufu wa ndege, sio utukufu wa mimea, sio utukufu wa bahari. Utukufu wako na utukufu wangu, utukufu wa mwanadamu ndio unaoweza kumpa yeye utukufu. Manake mwanadamu asipofika katika hali ya kutukuzwa, yeye hawezi kupata utukufu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mwanadamu ndiye aliyefanywa kwa utukufu wake, ndiye aliyefanywa kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini unaona tabu kupita kwenye dhiki? Kwa nini dhiki kidogo unayopitia ikushawishi kuonyesha kwamba Mungu wako ni dhaifu? Ikuhofishe kumtaja huyo Mungu wako unayemtumainia? Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema ni sawa, ni vizuri wewe kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yako, ndivyo tulivyoitwa. Lakini unapokuwa ndani ya Kristo Usitegemee nguvu yako kubwa ya wewe kuwa ndani ya Kristo kuwa ukomo wa mambo yako, kwamba wewe umeshindwa katika hilo jambo unalotaka kufanya, kwamba wewe umeshindwa katika hilo jaribu lililoko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unasahau kumfanya yule aliye ndani yako aweze kufanya kazi kutokea ndani yako. Kuna wewe kuonyesha uwezo wako ulionao katika Kristo, sawa, na kuna Kristo kuonyesha uwezo wake akiwa ndani yako. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wewe katika Kristo bado ni mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukakosea, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukafa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Manake ule mwili unakuwekea ukomo, lakini Kristo akiwa ndani yako na ukampa nafasi, huyo yeye aliye ndani yako ukimpa nafasi ya kweli katika moyo wako, katika mambo yako, anaweza kufanya mambo ambayo wewe hujawahi kuyawaza, hujawahi kuyaona na hujawahi kuyatamani, lakini yapo kwa ajili yako. Anaweza akayafanya kutokea ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi ya kufanya. Usipomruhusu Kristo aliye ndani yako kufanya kazi, ni ngumu wewe kufanya kazi ukiwa ndani ya Kristo. Narudia, usipompa Kristo aliye ndani yako kufanya kazi. Hivi naamini hapa watu tumeokoka, si ndio? Ni nani aliwahi kumpa nafasi Yesu katika jambo lake? Kwamba Bwana, sasa tunakwenda, lakini tunapokwenda mimi sijui cha kufanya, mimi sijui cha kunena, mimi sijui cha kutenda, nakupa nafasi, nakupa nafasi. Utaniambia, yani Yesu anaweza akatoka akaanza kusema na watu? Yesu hawezi kutoka akaanza kusema na watu, lakini kumbuka yuko ndani, ni Kristo ndani. Kwa hiyo kwa sababu wewe una kitu, wewe una kitu. Na mara nyingi kama mtu hana kitu hawezi kuchukua hatua ya kutoa kitu ama kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu, anatulia. Lakini yule ambaye ana Kristo ndani yake anaweza kufanya kitu hata kama hana kitu. Kwa nini? Kwa sababu unanyanyuka, unaamua kufanya, lakini huna kitu, kwa sababu ushamwambia mimi sina kitu, lakini natakiwa kufanya kitu. Kwa kuwa wewe uko ndani yangu, nakupa nafasi ya kufanya kitu, ili hata hawa ambao wanasubiri nifanye kitu wajue kwamba mimi sina kitu, lakini uko wewe mwenye kitu, ili kile kitu utakachofanya kijulikane kwamba kimepita uwezo na hekima na nguvu ya kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kusubutu huko ndo changamoto. Kusubutu ndo changamoto. Kusubutu huko ndo changamoto. Kwa mfano tumuinue mama hapa, tumwambie bwana, kesho kule Mzumbe kuna mkutano wa wanafunzi wa Lukole, unatakiwa uende ukahubirie. Na mchungaji nani? Nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiwa unajua alafu ukataka kutumia ujuzi wako kufanya kile unachojua, alafu ukategemea hicho kitu kitamtukuza Kristo, kinaweza kisifike kwenye kiwango cha kumtukuza Kristo. Kwa nini?
Kwa sababu unataka kumtumia Kristo, unataka kutumia nafasi ya wewe kuwa ndani ya Kristo, kumtukuza Kristo, na unamnyima Kristo kujitukuza akiwa ndani yako. Kristo anaweza kufanya mambo makubwa na ajabu mno akiwa ndani yako. Manake utakapodhihirika watamwona nani? Watamwona nani? Lakini ukitaka kuonyesha uwezo ulionao wewe katika Kristo, watakuona wewe. Si unanielewa? Kwa sababu unataka kuonyesha uwezo ulionao katika nani? Katika Kristo. Sio hautafuti kumdhihirisha Kristo aliye ndani yako. Kama unataka kumdhihirisha Kristo aliye ndani yako, lazima yeye ahusike katika hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndani yako anatakiwa apewe nafasi ya kufanya kazi akiwa ndani, anatakiwa apewe nafasi ya kufanya kazi akiwa ndani. Ndipo mkono wako utakuwa mkono, ndipo neno lako litakuwa neno. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi. Hatafanya mwenyewe, atakutumia wewe. Atafanya akiwa ndani yako. Yeye atafanya akiwa ndani yako. Yeye kufanya akiwa ndani yako ni zaidi ya wewe kufanya ukiwa ndani yake. Sisi kwa ndani yake kunatupa nafasi ya kumtumainia yeye katika mambo yetu. Na kama tunamtumainia yeye, tunatakiwa kumpa nafasi ya kujidhihirisha akiwa ndani. Hivi wangapi wananielewa? Acha kunielewa. Wangapi wanashika? Okay. Kwani nimeuliza wangapi wanashika? Kwa sababu kuelewa ni kitu kingine na kushika ni kitu kingine. Aliyeshika ni yule anayefanya. Aliyeshika ni yule anayefanya. Wewe unafikiri leo kama mvua ingenyesha mpaka saa 12 tungekuwa na ibada? Eti mvua ingenyesha mpaka saa 12 leo tungekuwa na ibada? Wapi? Wapi? Ingekuwa wapi? Nyumbani au wapi? Nani angekubali kuja hapa na roho? Wengine wamefika saa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefika saa hizi kwa sababu ya mvua. Maana yake nini? Hadhi yako ni kubwa kuliko hadhi ya nani? Hadhi yako ni kubwa kuliko hadhi ya hadhi. Hadhi yako ni kubwa kuliko hadhi ya Kristo. Na ndio maana mambo yako yaende, ya Kristo yafanyeje? Yasimame. Nitaloanaje nguo yangu nimenyosha? Hiyo nguo nani kakupa? Bwana Yesu apewe sifa. Nywele zangu, nywele kwanza hizo sio za kwako. Za kwako ulishaziharibu hizo si umepata wapi? Juzi nilimuuliza dada mmoja, kakutana naye, kaambia hivi Yesu akirudi leo atakutambua kweli? Nilimuuliza, hivi Yesu akija leo hapa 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 Ndio siku ya mwisho sasa tunaingia mbinguni. Ukafika mlangoni akakuuliza, hivi wewe ni nani? Utamjibuje? Akasema tamwambia mimi Janeti. Janeti. Janeti atakuuliza, Janeti, nywele za kizungu umepata wapi Janeti? Akasema nitavua, nitavua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabla ya kukataliwa mtu huwa anaanza kujikataa. Yaani kabla hujakataliwa unaanza kujikataa. Si unaona kama huyu hapa eh? Kwani haruhusiwi kunyoa kipara? Kwani anakuwa hivi? Anapunguza nywele zake. Angalia. Bwana Yesu apewe sifa. Nini huko ni kufanyaje? Kujikataa. Kujikataa. Hivi kama mimi na mvi, eh? Nikinyoa kipara nani atajua nina mvi? Eh? Nani atajua? Hayupo, si ndio? Yesu anaweza akatukuzwaje sasa? Kama alikusudia mvi zangu zimtukuze yeye, atatukuzwaje? Sasa mimi nikienda Dar es Salaam kwenye mwendo kasi, sipangi foleni, kule kule naenda mlangoni pale nasubiri, na mimi nakuwa wa kwanza kuingia foleni ya wazee. Ndio, si nimepewa. Watu wanasukumana mimi, watu watasimama hata kama nakuta foleni mpaka kule, mimi naenda mbele pale mlangoni. Wakifungua mlango, mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe nenda pale useme mzee, utapigwa ngumi nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umri kanizidi. Lakini anaona yule jamaa, mbona akifuata wewe? Kwa nini? Umeikataa heshima uliopewa na nani? Na Mungu. Umeukataa utukufu ambao umepewa na Mungu. Kama nivyo umejikataa. Kwa kujikataa umemkataa nani? Mungu. Umesema Mungu nakupenda. Wewe si umeokoka? Mungu nakupenda, lakini kwa hili hujanitendea haki. Sikubali. Sasa ukiamua kumruhusu Kristo aliye ndani yako afanye kazi pamoja na wewe, inakupasa kusimama katika njia yake. Katika njia yake. Kwa mfano, kama Kristo anasema twende hivi, ujue zoezi ni kufanyaje? Ni kwenda hivi. Akisema tugeuke, ujue zoezi ni kufanyaje? Ni kugeuka. Sasa usitegemee kwamba unaweza kuwa vyovyote ukiwa ndani ya Kristo. Hauwezi kufanya chochote unachotaka kufanya ukiwa ndani ya Kristo, alafu ukafikiri wewe na Kristo mtaenda sawa. Kwa nini? Kwa sababu anakutaka umpe nafasi ya kukutumia kulitukuza jina lake. Kwa sababu kasemaje? Bila mimi ninyi, bila mimi ninyi. Kwa hiyo ili uweze kufanya lolote unamhitaji yeye. Kama yuko ndani yake ama yeye yuko ndani yako na wewe ndani yake, ukimpa nafasi ya kutenda yeye akiwa ndani yako, maana yake hakuna zoezi litakuwa gumu.
Hakuna zoezi litakuwa gumu. Na kama ndivyo, hakutakuwa na kukata tamaa. Na kama ndivyo, hakutakuwa na kuvunjika moyo. Na kama ndivyo, hakutakuwa na kujikataa. Hakutakuwa na kukataa hali yako. Ngoja nikwambie, kujaribiwa ni sehemu ya maisha yetu. Wangapi wanataka kuwa na maisha bora? Wangapi wanataka kuwa maisha bora? Sasa usio unataka kuwa na maisha bora kama yule mchawi wa jana. Maana yule anasema mimi nataka kupata pesa, mimi nataka kupata pesa nyingi. Pesa ni sawa, lakini uwe na pesa katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, kila mtu anataka kuwa na maisha bora, si ndio? Na maisha bora nayo yanapimwa, yanajaribiwa. Usifikiri kwa sababu Yesu amekuita kuwa na maisha bora, maisha yako yatapita vu. Hayo maisha lazima tukutane na vikwazo. Katika hivyo vikwazo lazima wewe uwe imara kwa kumtumainia nani? Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano umeitwa mchungaji, umeanzisha kanisa lako. Wiki moja mbili tatu kanisa limekumbwa na mafuriko, limeondoka. Ama yule aliyekuwa amekupangishia pale amekufukuza. Umeenda sehemu nyingine amekufukuza. Umeenda sehemu nyingine amekufukuza. Nasema watu wanakaa wanasema huyu kama angekuwa ameitwa asingekutana mizengo hii, huyu kajituma. Ndio wale wachungaji wa mshahara. Unaenda mahali, wanaanza kusema huyu alianzisha kanisa sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, huyu hamna kitu. Mungu hawezi kuruhusu mtu aliyemuita yeye awe na mambo hayo. Kumbuka, walioitwa ndio wanaokutana nini? Na vikwazo. Walioitwa ndio wanaokutana na vikwazo. Nikutana na jamaa mmoja kwenye ulimwengu leo, kwenye ulimwengu wa roho, ananiambia, unajua kwamba kumtumainia Mungu kwa haki, kumtumikia Mungu kwa haki ni ngumu sana. Unalijua hilo? Yaani kumtumikia Mungu kwa haki, aliambia ni ngumu sana. Kumtumikia Mungu kwa haki ni ngumu sana. Wewe unamjua yule rafiki yetu. Kutana naye kwenye ulimwengu wa roho. Ambia unajua kumtumikia Mungu kwa haki ni ngumu sana. Nikamwambia najua kwamba ni ngumu. Waliokamilishwa kwa hiyo kazi ya msalaba. Kuna uhuni unaendelea na hata makanisani unafundishwa. Wanasema Yesu alisema amekwisha. Sasa hakuna magonjwa. Watu wanasema yapo. Watu hawafi, wanakufa. Yalikwisha. Hakuna wahitaji, wapo. Hakuna maskini, wapo. Sasa yapi yalikwisha? Yapi yalikwisha? Wanashawishiwa kuambiwa kwamba hiyo yalikwisha ni nini? Ni uongo. Wanataka ufike mahali waamini kwamba kusema kwamba Yesu alimaliza yote pale msalabani ni uongo. Mwambie jirani yako sio uongo. Sio uongo. Yote alifanyaje? Yalikwisha. Mimi nawauliza swali, ili swali msilisahau. Yeyote atakaye kuambia kwa nini unasema yote yalikwisha, umuulize swali hili. Biblia inasema yote yalikwisha. Yesu alisema yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Nauliza swali. Adamu na mke wake walipoumbwa, waliko katika bustani ya Edeni, wafanyeje? Wailime na wale matunda, si ndio? Okay, kwa hiyo hawakuwa na uhitaji. Walikuwa na utoshelevu, walikuwa na kila kitu. Si ndio? Si ndio?
Okay. Kwa hiyo kilicholeta njaa ni nini? Dhambi. Asante. Kilicholeta watu kutaabika kuanza kuugua ni nini? Ni dhambi. Wakati Mungu ameumba na kila kitu akakiweka katika nafasi yake. Kuna mahali nimesoma katika Biblia Mwanzo, niseme kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya pili au ya tatu, kuna mahali pameandika hii mwarobaini itakuwa ndio dawa yenu. Imeandikwa eh? Kwa nini eh? Sio hakukuwa na mgonjwa, hakukuwa na kuugua, hakukuwa na magonjwa, hayakuwepo. Kilicholeta magonjwa ni nini? Ni dhambi. Dhambi ndio ilileta magonjwa, kwa sababu magonjwa yanakwambia yanatoka kwenye mbu. Yeah. Mbu Anopheles anasababisha mgonjwa gani? Culex anasababisha magonjwa gani? Matezi, eh?
Matende na mabusha.
Matende, mishipa, ehe, si virusi gani, si bakteria gani? Hawa wote wanatumiwa na adui baada ya kuingia utumwani. Wameingia wapi? Utumwani. Kula kwa jasho, asiyetaka kufanya kazi na asile, imekuja baada ya dhambi. Yesu alikuja kuondoa dhambi. Yaani Yesu alikuja kuondoa. Okay. Nisemeje? Si mnaona mvua zinanyesha eh? Mvua zinanyesha. Kama ingekuwa mvua inyeshe, ni lazima Richard atoke nje anyoshe mikono yake juu ndio mvua inyeshe. Watu wakitaka mvua isinyeshe watafanyaje? Watakamata Richard na kufunga na kutupa ndani. Si unanielewa? Kwamba huyu ndiye chanzo cha mvua kunyesha, na hawezi kufanya mvua inyeshe akiwa ndani mpaka atoke pale nje anyoshe mikono juu. Na hata atoke nje asiponyosha mikono juu hawezi kufanyaje? Mvua haiwezi kunyesha. Wakimhurumia watamfunga mikono yake tu, ili hata akitoka nje aote jua tu, asiwe na uwezo wa kunyosha mikono, hivyo mvua itafanyaje? Okay. Mauti ni mshahara wa dhambi. Sasa mauti ambayo ni mshahara wa dhambi imefanyika ikalipa mshahara wa dhambi. Deni la dhambi likafanyaje? Likaondolewa. Kwa hiyo kwa kuondoa dhambi mauti imefanyaje? Imeondolewa. Kwa kuondoa dhambi yote yaliyotokana na dhambi yamefanyaje? Yameondolewa. Na kama dhambi imeondolewa, yote yaliyotokana na dhambi yamefanyaje? Yameondolewa. Alafu nasemaje ya kuishi? Alafu nasemaje ya kuishi? Kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa. Anazungumzia magonjwa. Mimi baada ya kumwamini Yesu tangu mwaka 2008, mimi nimeokoka mwaka 2005. Nimeokoka 2005. Na miaka mingapi sasa hivi? 20, 20. Kwa hiyo kiroho mimi ni kijana. Miaka 20 ni kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na miaka 20. Na nilipozaliwa nikaanza kukua, nilipofika mwaka 2008 nikagundua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa. 2008 niligundua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Tangu wakati huo sijui sindano, sijui kidonge, sijui mwarobaini, Sijui mtishamba tangu 2008. Kwa kupigwa kwake Yesu alimaliza yote, akumaliza yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kwa kuondoa dhambi ameondoa matokeo ya, narudia tena, Yesu kwa kuondoa dhambi aliondoa matokeo ya. Sasa haina maana kwamba magonjwa hayapo, kwa sababu dunia ni ile ile, lakini dunia ni ile ile yenye watu tofauti. Hawa watu ukienda kwa Rumanyika akasema mimi nimeokoka kweli, na kama ameokoka kweli, manake yeye anaishi katika dunia ile ile, lakini yeye si yeye yule. Yeye ni mtu mpya katika Kristo. Kwa hiyo hata kuyakabili magonjwa atayakabili kwa jinsi ya tofauti na anavyoweza kukabiliana nayo Sheikh Sharifu. Tunaelewa? Kila mtu ana silaha yake. Sasa kwa wale ambao wameamua kumruhusu Kristo ndani yao afanye kazi akiwa ndani yao, maanake kwao kwa kupigwa kwake Yesu. Wengine wakisikia nafundisha hivi wakiugua hawaji hospitali kwangu, wanasema mchungaji atasema hatuna imani, wanapeleka hela zao kwa wapagani. Sawa tu, lakini mimi lazima ukweli nifanyeje? Niseme. Unapeleka hela yako inafanywa hivi, inafanywa hivi, ukileta kwangu mimi naiombea, wewe ukipeleka kule wanailaani. Lakini kwa kupigwa kwake Yesu wewe ulifanyaje? Uliponywa. Yesu aliyatoa madhaifu yako akayachukua na magonjwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa kumruhusu Kristo aliye ndani yako akafanye kazi, kuruhusu yeye aliye ndani yako ajitukuze, ni lazima usimame mahali anapopatikana. Ni lazima ukae katika mkao ambao yeye aliye ndani yako anafanya kazi. Mruhusu, mpe nafasi. Mtu akaniuliza, yaani Mungu wako nikiomba sasa hivi ananipa nachotaka? Kuna watu wana hela hapa, wana laki, laki mbili, milioni, lakini nikikuomba milioni hapa nyungu huwezi kunipa. Hata nikuwekee dau sasa hivi nikwambie mimi ukinipa milioni, ukitoa milioni hapa nakupa 100,000. Una milioni sasa hivi. Utaniambia subiri, na mimi sina muda wa kufanyaje? Wa kusubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anajibu kwa majira yake ili apate kutukuzwa. Sawa? Kwa hiyo na msaada wako kwake utaupata kwa majira yake, sio kwa majira yako. Ayubu alipata msaada wa Mungu, lakini si kwa majira ya Daudi. Nani Ayubu? Si kwa majira ya Ayubu, kwa majira ya Mungu. Ingekuwa ni majira ya Ayubu, siku ile ile angemkiki shetani, yaani asingepoteza chochote. Ingekuwa wewe umeoa ukiwa na miaka mingapi? 32. Na una watoto wangapi? Hajui hata na watoto wangapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Angesema nazaa mara hii, nazaa mara hii, nataka watoto 7, lakini zae mara hii mara moja. Sitaki mimi kwenda leba. Mara hii moja, watoto 7. Mwingine anasema mimi mtoto huyu miezi 3 mbele mimba. Kwa nini? Yaani anayotaka hana uwezo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna mambo ambayo mimi na wewe tunatamani tungeyapata leo ama jana, lakini hatupate. Kwa nini? Kwa sababu majira ya Mungu. Sasa haina maana kwamba amemshinda Mungu wetu, haina maana kwamba tuna dhambi, haina Mungu amekataa maombi yetu, lakini majira yake kwetu bado. Sasa wale ambao wameamua kumpa Yesu nafasi kwenye mambo yao, afanye kwa utukufu wake kwenye maisha yao, hao ndio wanaoweza kunufaika naye kwa yeye kuwa ndani yao. Lakini wale ambao wana mipango yao, wanataka kumtumia Yesu kufanikisha mipango yao, hao hawawezi kunufaika na Kristo kuwa ndani yao. Wanaotaka kunufaika na Kristo kuwa ndani yao, hata kama wana mahitaji, wanayodhurisha kwake, wanasubiri majira yake na namna yake ya kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu hawawezi kukata tamaa wala kuvunjika moyo. Hawa watu ni watu wa imani, ni watu ambao huwezi kuwashawishi kwamba hatatenda wakakwambia ndio. Ukiwaambia Yesu hatatenda, wewe si umeomba tangu mwaka juzi, mbona hajakujibu? Hawa watu hawawezi kukubaliana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hawana nafasi ya kuruhusu mawazo mgando yaingie ndani yao. Hawana nafasi ya kuruhusu mawazo hasi yaliyo kinyume na imani yao yaingie ndani yao. Wao wanaamini hata ukawaua bado wanaamini, hata ukawapiga bado wanaamini. Hawa watu wafuate usiku watakwambia imani yao. Hawa watu wafuate mchana watakwambia imani yao. Atakwambia hivi, Mungu atakujibu lini? Atakwambia Mungu amesha nijibu. Mbona hatuoni sasa? Majira yake akifika mtaona. Kujibu amejibu, lakini majira ya nyinyi kuona mpaka amue kuwaruhusu muone. Siku akiruhusu muone mtaona, lakini mimi ninachojibu ameshafanyaje? Ameshajibu. Unajidanganya. Mimi sijidanganyi. Kwa nini? Kwa sababu amesema kabla hatujaomba amefanyaje? Ametujibu. Na tukiwa katika kuomba anatusikia. Unamwambia mimi nilishaomba alishanisikia, lakini kabla sijaomba alishanijibu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nilichoomba sijapata, ninakushangaa na nasikuelewi. Huyo ni mtu ambaye kukata tamaa hata ufanyeje, hakati tamaa hata siku moja, hata siku moja. Huyu mtu abadilishi lugha. Huyu mtu hajikani wala kumkana Yesu. Huyu mtu hata kama hajawahi kusoma, lakini akikumbuka ombi lake na akiangalia hajadhihirika katika mwili, anasema oh, glory to God. Si unanielewa? Anampa utukufu kwa sababu anajua hii lazima hii. Umenielewa? Yaani wanasema hii lazima hii, hii lazima, hii lazima, hii lazima. Hebu kumbuka, kwa nini Yesu hakufufuka siku ya kwanza? Au kwa nini Yesu wakampiga wakamtoboa alafu akabaki anawaangalia? Ingewezekana wampige, wavunje vunje, hey, hey, hey. Anawaangalia mpaka Yesu anampiga sema aah! Maana alikuwa anasikia, lakini alikuwa na uwezo wa kujiseti katika hali ambayo asingesikia maumivu. So amesema na uwezo wa kutoa uhai wangu. Maana alitoa na akasema na uwezo wa kuutoa. Na uwezo wa kuutoa na uwezo wa kuutoa. Kwa hiyo angesema sitoi uhai wangu, sitoi, wasingeweza kuutoa kwa sababu wao wenyewe walishasema huyu hana Biblia inasema japokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Sababu wamekosa, lakini wakamwomba Pilato auawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale wanaomfuata Yesu ambao ni mimi na wewe, hata kama tutakaa kaburini siku tatu, kutapambazuka, tutatoka. Inawezekana leo ni siku yako ya kwanza huko kaburini, usiogope. Inawezekana ya pili huko kaburini, usiogope. Lakini siku ya tatu itafika, kutoka utatoka. Unasema mbona siku tatu zimekuwa nyingi? Biblia inasema mwaka siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu ndo alimaliza siku tatu peke yake. Maana yake alimaliza miaka mingapi? Alimaliza miaka mingapi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi na wewe siku tatu hatufiki. Umenielewa? Kutoka lazima, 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 lazima tutoke. Ninachotaka niseme kwako ni nini? Hautakiwi kukata tamaa kwa mambo yote uliyoshindwa, alafu ukaona Kristo aliye ndani yako hajafanya kazi. Wakati mwingine Yesu anatenda pale unapoamua kusarenda, kujisalimisha. Kuna msemo unaotumiaga hapa kwamba sasa mbinu zimeniishia. Bwana, nimerukaruka vya kutosha, sasa mbinu, hebu ingia mzigoni. Mwambia ingia kazini. Una jambo zito, mruhusu. Mruhusu. Una jambo gumu, mruhusu. Kwa nini? Sasa hivi kanisa la Mungu aliye hai linapingwa kuliko unavyofikiria. Na ndio maana nasema nyinyi watu wa sinagogi la Kristo mlima wa nyumba ya Bwana, hii neema mliopata kuna watu wanaitafuta wanaikosa. Yaani jana nilikuwa nalomanyika. Yaani ukikutana na watu wa upande wa pili wasiomjua Mungu na wanaompinga Mungu, ukiwasikiliza unaona kwa hekima ya kidunia kama wana hekima ya kidunia kuliko ya wana wa nuru. Wa nuru. Yaani watu waliokoka mambo wanaotakiwa kuyafahamu hawayafahamu, wasiookoka wanayafahamu. Unaona kitu cha ajabu. Kwa hiyo wale walio nje wanawashangaa walio ndani, hawa jamaa mbona hivi? Hawajitambui hao. Wanawashangaa watu walio ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuwa ndani ya Kristo ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Yule jamaa niliyoambia alikuja hapa akaniuliza, hivi unamjua anayetawala anga la mahali hapa? Nikamwambia ndio. Ni nani? Nikamwambia ni Yesu. Akasema wewe unasema ni Yesu kwa sababu una mawasiliano naye moja kwa moja. Lakini sisi upande wa pili wa kwetu anakaa kule. Akamtaja na jina. Maana wanaye wa kwao. Sasa manake kama haujajikita vyema katika Kristo, yule wa kwao atafanyaje? Atakuzuia. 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 Waona mjua kwamba ndiye aliyepewa anga hili. Lakini wa kwako ni nani anayetawala anga lako? Mkuu wa anga lako ni nani? Sasa ili ujue mkuu wa anga lako ni nani, unawaza nini? Kwa sababu mkuu wa anga ni roho yule atendaye kazi katika wana, na kama ni mkuu wa anga ni Kristo, anatenda kazi katika wana wa kutii. Na hakuna kutii nje ya njia ya ufalme. Wanaoitii njia ya Kristo Au ndio angalau linamilikiwa na nani? Na Kristo. Hasa naleta vita ndani ya mioyo ya watu. Wewe unamtii nani? Mambo yako unatendaje? Mawazo yako yakoje? Unawaza sawa sawa na Injili? Okay, una uwezo wa kuteka nyara fikra, kuteka nyara mawazo, kuteka nyara fikra zote ndani yako zipate kumtii Kristo. Halo? Kuna watu humu wa rohoni sana, lakini nataka nikwambie, hauwezi kuwa wa rohoni kama akili yako haifanyi kazi vizuri. Yaani ili uwe wa rohoni hapa lazima pawe vizuri. Manake nini? Nafsi ya mtu ndio connection ya mawasiliano ya mbinguni na shetani. Kwa shetani anapotaka kumharibu mtu, anadili na nafsi na anambadilishia mitazamo na namna ya kuona na namna ya kuwaza na namna ya kutafsiri. Kwa hiyo mtu wa rohoni, hiyo imani yake, hakuna mtu anaweza akawa ina imani ambayo inazidi ufahamu alionao. Si unaelewana? Sasa ukishahusisha ufahamu uwe wa mwilini, uwe wa rohoni, huo ufahamu lazima uhusishe nafsi ya mtu. Lazima uhusishe akili ya mtu. Ili mtu aamue kitu cha kumtukuza Mungu, aamue katika Kristo, lazima amtii Roho wa Mungu kulingana na jinsi nafsi yake ama akili yake inavyoweza kupambanua mambo na kuyatofautisha. Tunaelewana? Lazima usije ukasema wewe ni wa rohoni wakati huku kumegawanyika. Mawazo ya kishetani alafu matendo ya rohoni ngumu. Shetani alete na Mungu afanyeje? Alete. Akili yako itatumika, ufahamu wako wa kawaida utatumika kusema neno la Mungu linasema nini. Wakati unampa Mungu nafasi, Roho Mtakatifu ndio ataanza kufunua sasa. Ataanza kufanyaje? Kufunua. Hiyo jana yule jamaa alikuwa amevaa t-shirt na nikamwambia huyo aliye tumboni mwako ni nani huyo? Kuna t-shirt alikuwa amevaa ya kawaida tu ina mchoro. Sasa ule mchoro mimi nilishaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna bukta moja nilinunuliwa na mke wangu nzuri sana, akainua bukta nzuri, yani nikaifanya bukta yangu ya kutokea. Sasa wakati fulani nilikuwa Kampala, nikawa nilienda kusoma, nikawa hostel asubuhi naomba. Wakati naomba Roho Mtakatifu akaniambia hiyo bukta yako nembo ya mpinga Kristo. Nikaomba nikamaliza, nikaenda nikachukua bukta nikaitupa pale kitandani. Bukta ambayo nimeivaa miaka. Nilipoiangalia hivi kwa macho ya Roho Mtakatifu, ndio akaanza kunifunulia sasa ramani nzima. Ndio nikamwona yule samaki. Akanionyesha samaki wale walikuwa si watatu, akanionyesha unaona hii, unaona hii, unaona hii samaki. Nikajiuliza, kumbe kuna samaki siku zote hapa, sijawahi kuwaona. Ndio nikawaona. Kwa tangu wakati huo nawajua, hata niwakute wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili ama ufahamu wako usipokuwa na neno la Mungu la kutosha ambalo linatifuliwa na Roho Mtakatifu Ili kupeleka katika maamuzi sahihi, hauwezi kuamua sahihi na hauwezi kumtii Mungu. Hauwezi kumfuata Kristo. Hauwezi kumsubiri wala kumpa nafasi. Watu wengi wanadharau mawazo. Mawazo sio ya kudharau. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema kupitia mawazo. Kwa sababu ndio njia ya mawasiliano ya Mungu. Mbali na ndoto, mawazo. Mawazo. Na ndio anachotumia shetani. Kwa wale watakaomsubiri Kristo, walioamua kuamua Kristo aliye ndani yao afanye kazi, adhihirishe utukufu wake akiwa ndani yao, ni wale ambao mawazo yakija wanayapa nafasi, wanayatafakari, wanayapa nafasi ya kuyatafakari, kujua ili ni la Kristo, si la Kristo. Utasemaje nitajua? Nitajua, unasema nitajuaje? Lazima neno la Kristo lisiwe contrary, lisiwe kinyume, lisipingane na neno lake. Utasema shetani naye alisema imeandikwa, kwa sababu alijua asipotumia andiko hawezi kumpata Mkristo. Ili umpate Mkristo lazima useme imeandikwa. Tena huyo ni Mkristo mlokole, imeandikwa. Sasa anaposema imeandikwa, wewe lazima Roho akushuhudie matokeo ya hii ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akili yako ya kawaida ikitumika na Roho Mtakatifu wa Mungu itakufanya umsubiri Kristo, itakufanya uchambue cha Kristo ni kipi, cha adui ni kipi. Wazo likija utalitafutia tafsiri katika Kristo. Sasa ni hatari linapokuja wazo la imeandikwa lakini la Ibilisi, wakati wewe uko kwenye uhitaji. Ujiridhishe, mwambie jirani yako ujiridhishe kwamba huyu ni Roho wa Kristo anayezungumza, na kama sivyo mwambie sema tena. Kuna watu ambao wamekuja hapa, ananihadisia ndoto yake, naisikiliza ndoto yake, namwambia hii ndoto Mungu hajanipa tafsiri. Hii ndoto yako Mungu hajanipa tafsiri. Sasa ni Mungu amesema na wewe, rudi kwake. Na wakirudi, Mungu sio kwamba anawapa nini, anawapa tafsiri. Anawapa tafsiri. Kwa sababu mimi mtu akinisimulia ndoto yake sitaki kufanya struggling kutafuta majibu. Sitafuti majibu. Kama Mungu akinipa jibu wakati unaniambia ndoto yako, nitakupa jibu. Lakini asiponipa, sikupi jibu. Nitakwambia rudi kwanza ukamuulize tena. Kwa sababu Yesu ndo anasema na wewe. Hey, atakwambia. Atakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ufahamu wako lazima ujazwe neno la Kristo. Lazima ujazwe maarifa ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Neno liloko akilini ndio linaloweza kwenda moyoni. No, neno haliendi moyoni kabla ya kuwa akilini. Kwa sababu moyo hauwezi kufanya kazi bila akili. Si unanielewa? Kama ndivyo moyo unaweza kufanya bila kazi bila akili, tungewaona vichaa ibadani. Si wana mioyo, lakini akili imefanyaje? Imevurugwa. Imevurugwa. Lakini akili ikivurugwa, hata kama alikuwa askofu, akili ikivurugwa hawezi kufanya huduma ya uaskofu, hawezi kufanya huduma ya uchungaji, hawezi kufanya huduma ya uinjilisti. Kwani ni akili imefanyaje? Kwa hiyo, kwa sababu imani ni ya moyo, Haiwezi kufanya kazi, moyo hauwezi kufanya kazi bila akili. Na kinachoingia moyoni ni kile ambacho kimetoka akilini. Kwa hiyo akili ya mtu ni mlango wa mawasiliano. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu aliye ndani yako anataka kutukuzwa, ni lazima wewe umsubiri hapo mahali katika njia yake. Ukae katika lile neno ambalo yeye amekushuhudia. Ulisubiri hata kama linaonekana kuchelewa. Uling'ang'anie hata kama linaonekana kupoteza tumaini. Upigwe na mawimbi ulale, yapite ufanyeje? Usimame, unang'ang'ana pale pale. Wakusukume, uiname, wapite, uinuke mpaka kidhihirike. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka kifanyeje? Kidhihirike. Na kitadhihirika kwa sababu yeye anaoweza wa kukidhihirisha. Yeye ndiye. Unajua tunataka pesa, eh? Yesu ni pesa. Yesu ndiye pesa. Kama Yesu alivyo uhai, maana vitu vyote ushikamana katika yeye. Vyote ushikamana katika yeye, manake pasipo yeye hakuna chochote. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu visikusaidie kufikia malengo yako, vitu vikaondoka, lakini huyo Yesu akakusaidia kufikia malengo yako. Si unanielewa? Unaweza ukawa na mtaji, mtaji ukafanyaje? Ukafa. Ukafanyaje? Ukafa. Pasipo mtaji Yesu akakufanikisha kufikia malengo, lakini hauna. Sio kama unanielewa? Inahitaji hapa, yani hapa hapa hapa. Ndio maana Yesu akasema amemtangulia Yohana Mbatizaji ili awatilie waasi akili za wenye akili za wenye haki, kwamba hawa watu ni waasi, yani akili yao ni ya waasi, yani hawa ni waasi, akili yao ni waasi, wanawaza kiasi, yani waasi totally. Sasa ili au watoke hapa waweze kunufaika na kazi wa msalaba, inatakiwa Yohana Mbatizaji atangulie, awatilie akili za wenye haki ili waweze kuipokea haki, ili waweze kuikubali haki. Na ndio maana unaweza kuhubiri injili ya ufalme, mtu anakuangalia, umeelewa? Ndio. Hujaelewa? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu unamwambia mambo ambayo yeye anapima. Sema huyu anayezungumza vipi? Ye kwani mambo yake yakoje? Mimi sio kipimo chako, eh? Mimi sio kipimo chako. Paulo anasema hata mimi napiga mbio, sijafanyaje? Sijafika, napiga mbio. Sasa wewe ukijipima kwa mtu anayepiga mbio, badala na wewe upige mbio, utakuwa unajidanganya. Jipime kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jipime kwa nani? Jipime kwa Yesu. Mchungaji anasema Yesu anafanikisha. Mbona yeye gari yake ya mguu pande? Bwana Yesu apewe sifa. Usijue kwamba wewe ndio unanikwamisha. Mimi niwe na gari nzuri, lazima wewe una gari nzuri. Lazima wewe una kazi nzuri. Si unanielewa? Kwa sababu mchungaji anakunywa maziwa katika kundi lake. We uchunge sinagogi uende ukale TAG.
Inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo ukifanyia mafundisho kazi, manake ninachokufundisha kitafanyaje? Kitadhihirika. Wewe ukitukuka, kama Yesu hawezi kutukuzwa bila mimi na wewe kutukuzwa, na mimi siwezi kutukuzwa bila wewe kufanyaje? Kutukuzwa. Wewe ukitukuzwa, mimi na mimi napanda. Lakini sasa wewe ukiwa mbumbumbu, maana unanipa mimi wakati mgumu. Unanipa mimi wakati mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakujaga hapa wanashangaa, wanakuja ofisini wananiambia, lakini mchungaji, hawa watu wako hao. Naambia ndio Mungu alionipa hao. Anasema mbona sioni kama ili neno ambalo unafundisha hapa wanalifanyia kazi na wanaliona kwamba ni kitu cha thamani mno cha kuwapeleka mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako mahali wanakula pumba kama aliyokuwa anakula yule mwana mpotevu, wanakula pumba lakini wanazaa matunda. Sasa nyie mnakula rosti ndio mnataka au mmekuwa mwenye mauzembe kwa sababu mnakula rosti. Bwana Yesu apewe sifa. Ai, nenda kafanyie kazi. Sawa? Nenda kafanyie kazi. Alafu utaleta majibu. Yaani wewe kafanyie kazi, alafu utaleta majibu. Alafu sasa ukiipiga kabla majira yake, ujue umeipiga kimakosa na itakugharimu. Sio, unaelewa? Yaani ukiwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako, ukapiga hatua bila Kristo, ujue hiyo hatua uliopiga bila yeye itakugharimu. Itakugharimu. Hata kama inaonekana ni hatua ya mafanikio, lakini ni mafanikio kwako, sio kwa Kristo. Itakugharimu. Itakugharimu. Itakupeleka kwenye toba. Itakupeleka kwenye rehema. Hiyo hatua uliopiga, wewe unasema ni mafanikio, kumbe ni mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba wa mbinguni. Ni vizuri, lakini vizuri zaidi kuiweka imani kwenye vitendo. Pale niliposhindwa kuiweka imani yangu kwenye vitendo kwa kumruhusu Kristo aliye ndani yangu aweze kudhihirisha uweza wake ambao kwa huo aliweza kufufuka kutoka kwa wafu, ili katika mambo yangu uweza wake uliomfufua Yesu kutoka kwa wafu uweze kutenda kazi ndani yangu na katika mambo yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nahitaji msaada wa neema ya kupata maarifa ya kimbingu, maarifa ya msalaba na kuyaweka katika vitendo, ili msalaba wa Kristo ukapate heshima kwenye mambo yangu, ukapate heshima kwenye imani yangu, ukapate heshima kwenye kazi yangu, ukapate heshima kwenye utumishi wangu, ukapate heshima kwenye huduma yangu, ukapate heshima katika kuingia kwangu na kutoka kwangu. Natamani na naamini ndio tamanio lako kwamba Kristo aliyenifia pale msalabani aonekane kwangu kwamba ni dhahiri, aonekane katika mambo yangu kwamba ni dhahiri, aonekane kwa wale nitakaowafikia kwamba ni dhahiri, aonekane kwa wale watakaonifikia kwamba ni dhahiri. Hilo ndilo ombi langu na hilo ndilo tamanio langu, na ninajua ndilo kusudi lako na tamanio lako. Kwa sababu hiyo naungana nawe kwa kukubali kwamba Kristo adhihirike ndani yangu na katika mambo yangu, adhihirike katika hali yangu, adhihirike katika kuingia kwangu, adhihirike katika kutoka kwangu, Asomeke katika mambo yangu, asomeke katika kuingia kwangu, asomeke katika kutoka kwangu. Hata wasionijua, wanaponijua, wanaponiona, wamuone yeye. Wanaonijua wajue kabisa sasa mimi si yule wa jana, bali ni mtu mpya aliyefanywa upya, mwenye ziada ndani yake, na hiyo ziada ni Kristo. Na kwa sababu hiyo Kristo aliye ziada katika nafsi yangu, aliye ziada katika uzuri wangu, aliye ziada katika ubora wangu, aliye ziada katika uwezo wangu, aliye ziada katika hekima yangu, aliye ziada katika maarifa yangu, aliye ziada katika akili yangu, aliye ziada katika utumishi wangu, akadhihirike, akajulikane, akajitukuze kwa jina la Yesu, kwa kuwa yeye ndiye hekima ya Mungu iliyo katika siri ambayo wewe Baba wa mbinguni uliazimu tangu milele kwa utukufu wangu. Hivyo utukufu wangu uliokusudia na kuandaa na kuweka na kuutunza kwa ajili yangu, uliutunza mbinguni ukaushusha duniani kwangu katika Kristo Yesu. Na kwa kuwa yuko ndani yangu, basi utukufu ukadhihirike katika uhalisia wake, maana ndio ule uliouazimu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, hakuna sifa njema kwenye maisha yangu isipokuwa Kristo. Hakuna neno jema katika maisha yangu isipokuwa Kristo. Hakuna maarifa mema katika maisha yangu isipokuwa Kristo. Hakuna tamanio jema katika maisha yangu isipokuwa Kristo. Kwa jina lako takatifu, Kristo na utimilifu wake kwa alichofanya msalabani kwa ajili yangu vikadhihirike ndani yangu, ikawe ni chapa katika paji langu la uso, ikawe ni chapa katika mikono yangu, ikawe ni chapa katika miguu yangu, ikawe ni chapa katika nyayo zangu, ikawe ni chapa katika mifupa yangu, ikawe ni chapa katika mishipa ya damu, ikawe ni chapa katika damu yangu, ikawe ni chapa katika nyama ya mwili wangu, ikawe ni chapa katika ngozi yangu, ikawe ni chapa katika ufahamu wangu, katika akili yangu, katika kumbukumbu zangu, ikawe ni chapa katika utumishi wangu, ikawe ni chapa katika ndoa yangu, ikawe ni chapa katika uzao wangu, ikawe ni chapa katika elimu ya wana wangu na binti zangu, ikawe ni chapa katika ndoa zao, ikawe ni chapa kwa wana wao na binti zao na vizazi vyao, ikawe ni chapa kwa mwenzi wangu wa ndoa, ikawe ni chapa katika kuingia kwangu na kutoka kwangu, ikawe ni chapa katika watumishi wangu, ikawe ni chapa katika kazi ya mikono yangu, katika jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninauvaa kwa imani, nauvaa kwa imani uhalisia wa Kristo Yesu Bwana wangu alivyo leo baada ya mateso, kifo na ufufuko wake. Navaa uhalisia, navaa uhalisia, navaa uhalisia, navaa uhalisia wa makusudi yake na mapenzi yake na matamanio yake na yote aliyoyakamilisha kwa huo msalaba. Navaa uhalisia wa mtazamo wake, navaa uhalisia wa mwenendo wake, navaa uhalisia wa utendaji wake kwa jina la Yesu. Sema, navaa uhalisia, navaa uhalisia katika mahitaji yangu yote, katika njia zangu zote, katika kazi zangu zote, katika wito nilioitwa nawe Mungu uliye hai, navaa uhalisia wa matokeo ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Sema, navaa uhalisia. Uelekeze moyo wako kwake, uelekeze moyo wako kwake. Sema, Yesu Kristo, Pale Kalvari ulisema yalikwisha, ulisema yalikwisha, ulisema yalikwisha, na kweli yalikwisha, yalikwisha. Kwa kazi yako ya msalaba ulimharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, na ni kweli aliharibika, ukaniweka huru mimi ambaye kwamba maisha yangu yote kwa hofu ya mauti nilikuwa katika hali ya utumwa. Kwa sababu hiyo nakataa vitisho, nakataa vitisho, nakataa vitisho vya yule aliyekuwa na nguvu za mauti, ambaye kwa kazi yako ya msalaba ulimharibu kwa kuondoa dhambi zangu kwa damu ya nafsi yako. Uliondoa dhambi zangu kwa damu ya nafsi yako, kwa gharama ya nafsi yako, kwa damu ya nafsi yako uliondoa dhambi juu yangu, na kwa sababu hiyo uliondoa na matokeo ya dhambi juu ya maisha yangu, juu ya roho yangu, uliondoa matokeo ya dhambi, na kwa sababu hiyo matokeo ya dhambi ninakuamuru kwa jina la Yesu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo kwenye maisha yangu, popote ulipo kwenye maisha yangu, popote ulipo kwenye kazi yangu, popote ulipo kwenye mwili wangu, popote ulipo kwenye utumishi wangu, popote ulipo kwenye imani yangu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sema matokeo ya dhambi hauna nafasi kwenye maisha yangu, hauna nafasi kwenye mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, hauna nafasi juu ya neno la Mungu ambalo Mungu amelinena na kulifanya juu yangu. Matokeo ya dhambi na nguvu ya dhambi na kuamuru kwa jina la Yesu, toka! Acha ondoke. Umefukuzwa. Matokeo ya dhambi na nguvu ya dhambi popote ulipo, umefukuzwa. Kazi ya dhambi na nguvu ya dhambi popote ulipo, watu hao wamekukataa, wamekukataa. Mtu huyu amekukataa kwenye kazi yake, amekukataa kwenye afya yake, amekukataa kwenye ndoa yake, amekukataa kwenye mali yake, amekukataa, amekukataa. Na kwa sababu hiyo nakuamuru uondoke kwa jina la Yesu. Popote ambapo nguvu ya dhambi ipo, popote ambapo matokeo ya dhambi yapo, popote ambapo nguvu ya dhambi inatenda kazi kwenye maisha yako, iwe ni watu wanatenda dhambi juu ya nafsi yako, wanatenda dhambi juu ya kazi ya mikono yako, wanatenda dhambi juu ya nyumba yako, wanatenda dhambi katika mambo yako, iwe ni kundi la watu, iwe ni kusanyiko la watu, iwe ni mtu mmoja mmoja, iwe ni shetani na mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, popote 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 mlipo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nguvu ya dhambi, navunja kamba zako, nakata kamba zako, na haribu mikatale yako, na haribu vifungo vyako, mafundo yako, kwa idadi yako, kwa idadi yake, hayo mafundo na yafungua kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na achilia damu ya kunyunyiza ya Pasaka wangu Yesu Kristo juu ya kila fundo ambalo adui alifunga kwenye maisha yangu, ili kuharibu maisha yangu, ili kuharibu baraka zangu, ili kuharibu utumishi wangu, ili kuharibu imani yangu, ili kuharibu ufahamu wangu, ili kuharibu elimu yangu, ili kuharibu masomo yangu, ili kuharibu uzao wangu, ili kuharibu leo yangu ama kesho yangu, ili kuharibu mtazamo wangu. Navunja hivyo vifungo, mafundo kwa idadi yake, na yafumua kwa damu ya Yesu, na haribu nguvu iliyo katika hayo mafundo, na haribu maneno ya maagano yaliyo katika hayo mafumbo, yaliyo katika hayo mafundo, na yaharibu hayo maneno ya agano, na yafunja, na yatangua, na yabatilisha kwa neno la msalaba wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo naamuru kila kilichoshikwa kilicho cha kwangu kwenye ulimwengu wa roho, kilichozuiliwa na nguvu za giza, kilichozuiliwa na nguvu ya dhambi, kilichozuiliwa na matokeo ya dhambi, kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe.
Kiachiliwe, amuru kiachiliwe kwa jina la Yesu. Kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara. Aliyeshika afya yako, aliyeshika ndoa yako, aliyeshika tumbo, aliyeshika kazi yako, aliyeshika mali yako, aliyeshika afya yako, aliyeshika maendeleo yako, aliyeshika mafanikio yako, aliyeshika elimu yako, sema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Haya, ng'ang'ana, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu. Nyanyuka uombe, nyanyuka uombe, nyanyuka uombe. Acha ulegevu, simama uombe. Kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara. Amuru achia, achia, amuru achie, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia. Amuru, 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 amuru. Pambana, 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 pambana. Ipambania haki yako, ipambania haki yako, pambania urithi wako katika Kristo. Oh, Yesu ni nguvu zako. Mwambie achie, achie adui, adui achie kwa jina la Yesu. Achie, achie, achie. Simama, simama, simama uombe, simama uombe. Wanaachia, hamna namna kujizuia, hawezi kuzuia, maana unasema kwa kauli ya Mungu aliye hai, unaamuru kwa neno la Mungu aliye hai. Waambie waachie, waachie baraka zako, waachie elimu yako, waachie masomo yako, waachie mafanikio yako, waachie, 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 waachie. Omba, omba. Hapo unasema na shetani, unamwamuru shetani, wala usicheke naye. Amuru achie, amuru achie, amuru achie, amuru achie, amuru achie. Anaachia, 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 anaachia. Ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Unaachia, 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 uachie, uachie, achia kila ulichoshika, achia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wa kila ulichokuwa umeshikilia kwa maisha ya huyo mtu, na kiweka huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Haya, chochote ambacho umeshikilia cha huyo mtu kwa maisha yake, ulichoshikilia, ulichozuilia, ulichokwamisha, naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia, naamuru kuachia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia chochote ambacho umeshikilia, ambacho umezuilia kwa maisha ya huyo mtu, naamuru uachie, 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 uachie, uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa habari ya huyo mtu, achia kila kitu chake, achia kila kitu chake, achia kila kitu chake kwa jina la Yesu. Naamuru vyote vilivyoshikiliwa viachiwe, viachiwe, viachiliwe, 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 na uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru Kuachiliwa, kuachiliwa, kuachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe. Unaachiwa, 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 unaachiwa. Nimetoa amri uachiliwe, unaachiwa, unaachiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, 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 uachiliwe, unaachiliwa, unaachiliwa kwa damu ya Yesu, unaachiliwa. Ndio, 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 unaachiliwa, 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 ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuachiliwa ni haki yako, kuachiliwa ni urithi wako. Unaachiliwa, unaachiliwa, na kila kilichoshikwa kwenye maisha yako kinaachiliwa. Ndio, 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 uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila kilichoshikwa kilicho chako kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Popote wanakufanya vita juu ya nafsi yako, natangaza vita imeamka ya Mungu mwenyewe kwa damu yake, kwa damu yake. Kisasi cha damu ya Yesu, kisasi cha damu ya Yesu kinakutaka uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa moto, kwa moto, achia, achia, achia.
Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, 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 uachiliwe kutoka popote ulipotapanywa, ulipozuiliwa, kila kilicho chako kiachiliwe, uachiliwe nafsi yako, uachiliwe roho yako, uachiliwe mwili wako, achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Ndio, unaachiwa, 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 unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Kuzimu inaachia, inaachia watu, inatapika watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achiwa, achiliwa, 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 achiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uachiliwe.
Kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia
Achiliwe kwa jina la Yesu.
Yote aliye wangu aliyekuwa anashikiliwa
Kila kilicho utumwani naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu. Kila chako kilicho utumwani naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Ndio, naamuru uachiliwe, ndio, naamuru uachiliwe, ndio, naamuru uachiliwe, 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 uachiliwe. Nafungua vifungo vyote, mikatale yote, kamba zote, kamba zote, nazivunja, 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 vifungo vyote navivunja, mafundo yote nayakata, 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 nayakata. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa. Ndio, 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 kuachiliwa, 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 kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu. Naamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu. Naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Chochote ambacho adui ameweka kwenye maisha yako au ameiba kwenye maisha yako kwa hila alichozuia kwa hila, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ni saa ya kuachiliwa, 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 ni saa ya kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe. Ndio, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe, naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe, naamuru achiliwe, naamuru achiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe, uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Uachiliwe kutoka popote ulikotapanywa, kutoka popote ulikoachiliwa, ulikoshikiliwa, naamuru achiliwe. Ndio, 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 ndio. Madhabahu za miungu isiyoomba zikuachie, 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 zikuachie. Nguvu na mamlaka ya kuzimu ikuachie, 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 ikuachie. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru achiliwe, uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Ndio, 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 ndio. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Ndio, ndio, ndio. Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako kutoka katika kila mkono uliokushikilia, kutoka katika kila gereza iliyokufunga, kutoka katika kila mikatale iliyokufunga. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Naamuru uachiliwe, uachiliwe, ulioachiliwa, uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, uachiliwe. Natangaza uhuru kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Natangaza uhuru kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Natangaza uzima, naamuru uzima, naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ndio, napindua viti vya enzi vya udhalimu ambavyo vinatenda kazi kinyume chako, kinyume na baraka zako, kinyume na mema yako. Naangusha hivyo viti vya enzi vya udhalimu na mnaamuru kuachiliwa kutoka kwenye maagano yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa jina la Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Natangaza kuachiliwa kwako, naamuru kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Naamuru kuachiliwa kwako, naamuru kuachiliwa kwako. Ndio, wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia kwa jina la Yesu, wanakuachia, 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 wanakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Naamuru uachiliwe, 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 uachiliwe. Kila mkono wavu ulionyosha juu yako na ukata, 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 na kata kila mkono wavu, na kata, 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 na kata kwa jina la Yesu. Na hukumu ndimi zote zilizoinuka kutaja ubaya juu yako, nazo hukumu kuwa Na kwa sababu hiyo nakufungua kutoka katika maagano yao, kutoka katika matamko yao, kutoka katika laana zao, kutoka katika sadaka zao na kafara zao, kwa damu ya Yesu natangaza uhuru wako na mambo yako kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 hata kama umeshaombewa, omba, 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 omba. Naamuru kuachiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Naamua maachilio yako, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, uachiliwe kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, uachiliwe, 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 uachiliwe. Ndio wanakuachia, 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 wanakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali penu maadui ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza milele. Natangaza uhuru wa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu, uhuru wako kwa damu ya Yesu. Naamuru uachiliwe, uachiliwe. Natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kukatika kwa vifungo vyote na mikatale na maagano ya uovu juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuvunjika kwa vibuyu vyote na tunguli zote juu yako kwa damu ya Yesu. Zinavunjika, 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 na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa madhabahu zao, na kutoa kwa maagano yao, na kutoa kwa nguvu zao kwa damu ya Yesu. Ni saa ya uhuru kwa damu ya Yesu, ni saa ya uhuru kwa damu ya Yesu, ni saa ya uhuru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nisikie watu wakiomba, nisikie watu wakiomba, nisikie watu wakiomba, nisikie watu wakitangaza uhuru wao, watu wakitabiri mema yao, watu wakitabiri ushindi wao. Rabobobobosaka rakesha parasata mandeboboshaka reke saparasha ereke saparasha reke saparasha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Natangaza kuachiliwa kwako kwa neno la Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa neno la Mungu aliye hai. Natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa neno la Mungu aliye hai. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Hawa mizimu hawana mamlaka juu yako, hawana sifa ya kumiliki wewe, hawana uhalali wa kumiliki wewe. Natangaza anguko lao kwa damu ya Yesu, natangaza anguko lao kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, na waamuru kwa jina la Yesu Kristo, mlie na mwende pande za chini za shimo. Achia hekalu la Mungu aliye hai, achia hekalu la Mungu aliye hai, achia nyumba ya Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu. Toka mwende pande za chini za shimo kwa vifungo vya giza milele, uchawi na uganga, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwa huyo mtu na mfungwa huyo mtu na mtoa mikononi mwenu kwa neno la Mungu aliye hai na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Natangaza kuvunjika kwa kazi za Ibilisi juu ya huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza hukumu iliyo katika damu ya Yesu juu ya miungu yote iliyoinuka kufanya vita juu ya huyo mtu, na wanyang'anye mateka, na wanyang'anye mateka, na wanyang'anye mateka, na wanyang'anye mateka, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na watenga na nafsi ya huyo mtu, na watenga na jina la huyo mtu, na watenga, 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 na watenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na haribu kazi zenu juu ya huyo mtu na maagano yenu nayabatilisha kwa neno la Mungu aliye hai, na mfungua na kumweka huru kwa damu takatifu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Naamuru kuachiliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, kuachiliwa kwako. Natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Natangaza kuachiliwa kwako, natangaza kuachiliwa kwako, natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza kuachiliwa kwako, natangaza kuachiliwa kwako, natangaza kuachiliwa kwako. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa neno la Mungu aliye hai, unaachiliwa. Ndio, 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 maadui zako wote na waamuru kwenda pande za Za shimo kwa vifungo vya giza milele, naifungua nafsi yako, nafungua roho yako na kesho yako, nabatilisha kila agano la utumwa juu yako, nabatilisha kila agano la utumwa juu yako, nabatilisha kila laana na kila tukano juu yako, natangaza vyote kuwa ni batili kwa jina la Yesu. Na watupa nje, na watupa nje, na watupa nje wavamizi wote, na watupa nje, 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 na watupa nje ya maisha yako, na watupa nje ya maisha yako. Ndio, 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 nje, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na udai uhuru wako kutoka popote unakoshikiliwa, unakotumikishwa, wanakokudai na kudai kwa damu ya Yesu, na kutoa mikononi mwao, na kutoa kwenye kambi zao, na kutoa kwenye madhabahu zao, kwenye vilinge vyao, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Awachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuachiliwa kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kazi ya uovu iliyofanywa juu yako naitangaza kwa ni batili sasa. Na kata vifungo vyote na kila aina ya mikatale na iadhibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye, na kutangaza uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako, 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 uhuru wako. Kila kilichopotoshwa kwa habari yako na kinyoosha sasa kwa neno la Mungu na kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, kuachiliwa, uachiliwe, uachiliwe, ndio, uachiliwe na kufungua, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua, na vuta vifungo vyote juu yako, na vivunja hivyo vifungo, na viharibu, na viharibu kwa damu ya Yesu, na viharibu kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ndio iliyokununua, na kwa hiyo damu natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Taka ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Taka kwa damu ya Yesu Kristo. Taka. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Achia maisha huyu mtu na kuondosha kwenye maisha huyu mtu kila ulichoshika na kunyang'anya kwa damu ya Yesu na kwa la Mungu aliye. Natangaza mtu huyu kuwa huru na mfungua kutoka mikononi mwako ewe adui, na mweka huru kwa damu ya Yesu, na chochote ulichoshika kwa habari ya maisha yake na kitoa mikononi mwako na kiweka huru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Kwa huru kwa jina la Yesu. Haya, natangaza kuachiliwa. Uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Uachiliwe kila aliyekushika, kila anayekuotea, kila anayekutafuta, kila mkono ulionyosha juu yako, na utangaza ni batili, na kufungua na kuweka huru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru kuachiliwa, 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 naamuru kuachiliwa kwa jina la Yesu. Uachiliwe, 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 ndio uachiliwe, uachiliwe. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa. Nafungua kila ambacho adui amekifunga kwa maisha yako na kiweka huru kwa damu ya Yesu, na kupatanisha na baraka za msalaba wa Kristo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe huru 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 kwa damu ya Yesu. Uachiliwe na kuwa huru kwa damu ya Yesu. Uachiliwe na kuwa huru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uachiliwe na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kila kilicho urithi wangu katika Kristo na kitwaa, na kitwaa, na kitaja kwa utambulisho wangu katika kuingia kwangu na kutoka kwangu kwa jina la Yesu, popote nitakapokuwa, popote nilipo, popote niingiapo, popote nitokapo, natangaza, natangaza uzuri wa Kristo na baraka za Kristo na wema wa Kristo na fadhili za Kristo na rehema za Kristo na neema za Kristo kunitambulisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavitangaza kuitambulisha kazi ya mikono yangu, navitangaza kutambulisha uzao wangu, navitangaza kutambulisha mali yangu, navitangaza kutambulisha ndoa yangu, navitangaza kutambulisha mali yangu na mambo yangu na jina langu kwa jina la Yesu, amen.